Info Channel. Subscribe now.
Asante sana, dakika kadhaa na Zahra Salehe. Zahra Salehe. Maana ile jina bana. Haya bana, lime sound good. Na mkurugenzi kijana kabisa. Bosi, hivi mnavyokuwa hivi katika eneo la kazi hivi, vijana wenzako wanakuheshimu, wanakuchukulia poa kwa sababu tu ni kijana mwenzako?
Wananiheshimu in their own way, wananiheshimu, lakini sio ile heshima ambayo kama ukimwona mtu mzima unavyo hamna heshima. Yani tunaheshimiana ile real heshima, hamna nidhamu ya uoga ninaweza kusema. Ni mtu ambaye anacheka nao, tunakula usela sana, tunapiga yo yo nini, lakini nikibadilika pia nabadilikaga. Kwa hiyo kujua kama wananiheshimu ni vile ambavyo nikiwabadilikia na wenyewe wana calm down, wanafanya kile ninavyotaka. Unajua mtu ambaye hakuheshimu ukimchenjia ile kidogo noma anakulipukia na yeye. Lakini nikichange huwa wanatulia na wanafanya kile ninachotaka. Kwa hiyo pale najua wananiheshimu.
Wewe ni mtu aina gani? Pamoja na kuwa ni kijana, lakini kuna zile watu wengine lazima shikamoo nini nini.
Mimi ni mtu ambaye ni yani kama ni bosi mbaya sana, ni mtu ambaye tutacheka sana, yani fresh. Hata nimekuita leo kazini nitakwambia kishikaji sana. Unajua bwana mimi nataka hiki, nataka umeelewa mwanangu, tusisumbuane sijui nini. Mimi ukinisumbua na kuzingua. Kwa by moment nakwambia unaweza kusema wewe na mudu. Lakini ukifanya mistake ya kuzani unanimudu, ndio unaondoka na maji. Sababu kweli siku utozingua mimi nabadilika na kuwa tofauti sana. Kwa hiyo vijana wengi tumezoea ile mtu mkali from day one anakufanyia. Mimi napenda tuishi casual. Ukiniambia una maisha yako nyingine, mimi naambia kabisa kama jamani kuna michongo pigeni, lakini kazi yao ikao mbele, ingine nyuma. Mimi kama excuse ya maana nakuelewa, lakini kama haina msingi haikuongezei chochote, I don't care. Tumieni hata hiyo ofisi kufanya mambo mengine, jibrand, brand yourself na nenda nafuatilia page zao na jibrand vipi unafanya nini. Tuweze tukawa naimba sisi social media iwasaidie vijana. Unaenda nakupa seminar unawapa watu afu mwenyewe social media yako haieleweki. Ni aje ni vipi? Kwa hiyo tunapiga kistory sana. Lakini nasema naheshimika kwa sababu nina msimamo pia, kwa sababu wanajua nina uwezo wa kuwachenjia.
Zahra, tupige story kuhusiana na hiyo IKAO. IKAO ni nini? Watu wanasema IKAO nini?
IKAO ni shirika lisilo la kiserikali, kirefu chake ni Integrating Capacity and Community Advancement Organization, yenye maana ya kuunganisha uwezo na maendeleo ya jamii, kwamba tuna integrate ile capacity na maendeleo. Unajua kuna watu wanakuwa na uwezo na knowledge na nini, lakini ile process ya pale mpaka inatokea sasa kuna maendeleo. Yani labda ni daktari mpaka ameanza kufanya kazi zake vizuri, amefanya nini, ya discipline kazini. Unajua mtu kuwa ready tu, kuna capacity, labda una elimu una nini, haiwi maendeleo by the time unavyo. It takes a discipline, it takes respect, it takes hustle hapo kati, it takes kuzichanga, kubudget mpaka maendeleo yakatokea. Sisi tuko pale kati, tunataka tuunganishe. Huyu kashamaliza shule, ni msomi, ana kazi, anafanya nini? Lakini kawa jamani yule alisoma lakini hamna kitu. Jamani yule alikuwa na ujuzi wake lakini hamna kitu. Hatutaki hiyo, lakini itokee. Ndio
Matokeo yamekuwaje kwa muda ambao mpo kwenye tangu ilipoanzishwa hiyo? Matokeo mnasemaje? Kuna mazuri ama bado hamjapata matokeo?
mimi kitu ambacho kusema kweli for 2 years ambazo nafanya kazi siwezi kusema nimesha succeed sana, lakini pia siwezi kusema sijafanya kitu. Unajua mimi kama kuna mtu anajua maana ya maisha, ni bora yule anakuambia kuliko anakupa kitu. Na mimi have been using that spirit kwa sababu mimi mwenyewe sijatoka, sina kitu kusema nitakuja nikujazie mimi na kijana utoke. Lakini things nilizowapa wengi they come back. Mimi na fans ambao sio kihivyo, siwezi sio kama nina mafollower wengi, lakini wale 10 5 ambao nilitouch their lives. I'm telling you, leo ukienda kufuata kwambia Zahra alikufanya nini, ataongea vitu vikubwa sana vya ambavyo mimi sometimes nikivisikia labda kwenye birthday yangu naanza kushtuka, kumbe huyu nilimfanyia hiki. Kwa I think nimefanya, kuna vitu nimefanya na kuna mabadiliko naona kuna watu wamebadilika just kwa kusikia. Yani usiignore the power of words. Yani kuna watu wanahitaji kushtuliwa tu. Vingine vyote wanavyo. Na mimi have been using that. Huo ndio umekuwa mtaji wangu.
Kuna watu wanahitaji kushtuliwa tu ili mradi wasonge mbele. Lakini taasisi kama hizi zimekuwa zimeanzishwa mara kwa mara na nyingine zimekuwa zinashindwa kabisa kusonga mbele. Changamoto ni nyingi sana. Lakini vile vile zimekuwa zinamulikwa sana sasa hivi na serikali. Najua zipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Nyingine zimefutwa kabisa. Nini kinakwamisha hizi mambo?
Bwana, saizi ni kufuata sheria bila shuruti. Yani as much as ni mashirika tunaonekana tuko perfect, lakini pia ndani yetu ni binadamu. Kwa hata sisi pia kuna visheria sheria ambavyo unaweza kuwa mtu una skip unafanya nini. Kwa hiyo serikali ya saizi ya Magufuli ya kazi nini, kila kitu lazima ukinyoke. Ndio maana wengi tunaona tumemulikwa au tumeonewa, lakini sidhani kama kuna kitu kipya kimetokea. Zilikuwepo hizi sheria, hivi vitu vilikuwepo. Tatizo ile tulikuwa si wafuataji kihivyo. Na kwa hiyo ni kipindi ambacho inabidi tufuate sheria na tuwe mstari wa mbele kama tunavyoongoza zetu na sisi pia tujiongoze. Maana unajua unaweza kana ile nafikia msemo sasa, fuata maneno yangu usifuate vitendo vyangu, yani tusiwe watu wao. Kama tunavyosema maneno yetu na vitendo vyetu pia viende hivyo. Kwa hiyo ni kufuata sheria.
Watu wana fight vijana, lakini mwisho wa siku ama hatimaye wengine wanasema mambo yamekuwa magumu sana, mambo hayaendi. Nini kina cost vijana kwenye mishe zao?
Mambo magumu. Kama mimi kuna kipindi nilikuwa sitaki kabisa mtu ananiambie pambana.
Pambana nipigane na ukuta mwanangu. Yaani kuna sehemu lazima unajua nilishafanya kila kitu. Mimi najua nishasoma, nishamaliza na cheti na nini. Sasa nikija, as much as unaniambia pambana, lakini kuna jamii pia ijifunze kusaidia na kunyanyua mtu na kusikiliza sauti yake. Yaani imefikia sehemu pia tuna jamii fulani ambayo jana ukimfuata tu mtu kunamwambia I said, yani kashafuatwa na wengi kama yaani wewe pambana, yani pambana limekuwa jibu common. Lakini kuna mtu anahitaji somewhere, somebody anahitaji kupigwa teke anyanyuke. Kwa hiyo listen to sauti ya mtu. Bwana nimefanya hivi na hivi, akuelezee. Unajua kwa mtu akupata nafasi ya kusikiliza. Nishamaliza nifanye sasa hapa mimi nafikiria nifanye hiki, ningefanyaje? Pengine ni ushauri wako tu anahitaji. Lakini na jibu la pambana. Mimi nilikuwa naambia tu nipambane fanya nini, sukume ukuta. Wewe nimekufuata mimi una hiki. Lakini pia kuna kitu jana pia tunakosa. Unapomfuata mtu unamuomba kitu, be specific. Mimi naangaliaga na narrow down, Gangana na nini? Gangana na kipindi afanya nini? Nataka mimi ni nifanye awareness. Nikija nikakufuata Gangana nataka kipindi, ni interview nifanye awareness ni nini? Ukinikatalia ni roho mbaya, lakini una uwezo wa kunipa. Lakini pia vijana pia nisaidie issue yoyote, issue yoyote pia inatukwamisha kwamba mtu sasa nimsaidie nini? Unakuta unapata inbox bao, hamna kazi yoyote hapo. Ipi? Yaani wewe unataka kazi gani? Be specific.
Nisaidie tu yoyote ile.
Kwa hiyo vijana sisi pia inabidi tukae chini tu narrow down na fulani ana hiki. Ukimfuata mtu kwa kile ambacho unakitaka na pia anacho, of course anakupa. Lakini nipe chochote, nisaidie issue yoyote. Narrow down, we need, ndio mimi siku zote nasema narrow down unachokitaka, narrow down roadmap yako, nini unataka, yani nini nafuata, nitoke hapa, nikimfuata Gangana, nikaongea na watu kidogo, watanisaidia hiki, watanisikia wengine watafanya hivi. Okay, Gangana nimemuomba anachoniomba. Doesn't cost you much just to interview me, si ndio? Utanipa tu, of course huwezi kaona ugumu, lakini sio kama nikija huko Gangana bwana nisaidie issue yoyote, mimi natoka vipi? Mimi nakuona wewe umetoka yani. Hata wewe mwenyewe pengine una struggle, hata uelewi unavyokuambia umetoka, umetoka nini. Kwa hiyo inakuwa ngumu kunisaidia.
Sawa sawa. Jamii imekuwa ikimwangalia kijana kwamba amemaliza chuo hana kitu, amekaa amevuta bangi, muuni nini, lakini mtu ana stress yake mengi sana. Alafu kuna lile neno linatajwa sana, mnashindwa kujiajiri. Hiyo inakuwaje hiyo?
Mimi naweza kuambia jamii na vijana wenyewe kujiajiri is not an easy option. Sio kila mtu anaweza kufanya. Yaani kwa hiyo mtu akikwambia usingejiajiri usiwe frustrated kwamba wewe kwa nini mimi sijiajiri, hata akili ya kujiajiri huna. It takes personality, patience, mahesabu hapo, elimu pia ya fedha, sijui ya nini, kuwa kujiajiri na ukawa umesurvive. Wapo wanaojaribu, lakini je, mpaka ukafanikiwa huyu kajiajiri ana maisha ni yapi? Ni wachache sana. Wengi tunajaribu. Yaani kwa hiyo kujiajiri kuanzisha tu leo ubuyu kesho umeuza, sawa. Lakini are you progressing? Unaweza kusema mimi nimejiajiri sasa hizi maisha yangu yanaenda alhamdulillah. Wengi tunaishia pale kwenye kujaribu tu. Kama nimeshaanzisha frame imekufa. Nimeshaanzisha ubuyu umekufa. Kwa hiyo it takes a lot. Sio mtu tu kukwambia jiajiri.
Sasa ikawa mnapatikana vipi?
Ikawa na ofisi zetu ziko Mwenge, barabara ya TRA. Na tunapatikana pia Instagram @IKAO Tanzania, tunapatikana Twitter pia Ikao, na website pia tunazo, namba zetu za simu. Tunapatikana kwenye vijiwe vipya. Tunajaribu sana kufika vijiwe vingi, kuna wengi hapa naweza ngataja kijiwe akasema mbona hatujai kuwaona.
Umetaja namba simu.
Namba yetu ni 0756 79 5022.
Nimeona hashtag ya maslahi yetu
Maslahi yetu sauti yangu.
sauti yangu ni nini hiyo?
Hii hashtag tumeizindua ili kuhamasisha vijana kufanya, yani kuzingatia maslahi yetu kwenye kila era. Sasa tumeizungua kipindi ambacho tunaenda kufanya uchaguzi, tuzingatie maslahi yetu, kwa sababu vijana tumekuwa tukitumika sana hasa kwenye kipindi cha uchaguzi. Sisi ni wale tu wa kubebwa huku huku, nauli tunaangalia zile nauli tu, maslahi yetu tunayasahau, au tunaangalia kujaziwa mafuta kwenye zile bodaboda zetu, maslahi tunasahau. Kwa hiyo sisi maslahi yetu na kuzindua hii hashtag sasa katika kuwa remind vijana maslahi yetu yapo at stake. So anything you do, umeamua kuwa mlevi sana, kumbuka kuna maslahi. Umeamua sijui kuwa hivi, maslahi yetu kwanza.
Pamoja na yote hiyo, vijana sasa wanaonekana wapo wanaotafsiriwa wanaendelea kwa muda mfupi sana, mtu kazini, gari, nyumba, nini nini nini. Lakini wazee wamekuwa wakiwashutumu baadhi ya vijana ama baadhi ya wazee wakiwa wakishutumu vijana kwamba vijana sasa pengine kuna michezo michafu wanaifanya. Inakuwaje mtu unafanikiwa mapema sana? Au maisha sasa haina haja ya kulaumiana. Kijana hata kama amepata basi mwache kwa sababu amefanikiwa.
Hapana, mimi nadhani dunia pia imebadilika. Kwa mfano saizi kuna, because of technology, kuna kazi nyingi zimeibuka pia. Unakuta kijana unaweza kumkuta nyumbani kutwa nzima analala, kumbe mwenzao anaendesha YouTube channel au anafanya tu influencers. Siku hizi kuna watu wanaitwa influencers, wanalipa hela ndefu tu kuandika tu vitu gani. Kwa hiyo pale mzee akimuona afanya maendeleo na nini, anaweza kusema. Kwa pia instead ya kulaumu pia mimi nasema pia nani filmu yangu siku zote ni kutaka kudig in, yani ku research why, kwa nini kile kinatokea. Sio kugeneralize kwamba watakuwa wezi watakuwa nini. Pengine pia priorities zimetofautiana. Wazee wetu walikuwa mambo ya kujenga sana, familia walizianza mapema. Sasa hizi kijana akipata kazi miezi miwili akichanga ananunua gari, ndio priority yake kwa kweli, sio kujenga. Unakuta hajaoa, hana familia, hana nini. Kwa hiyo Priority pia zinatofautiana. Sitaki tu kugeneralize kwamba watakuwa wezi, ingawa hao nao wapo, tu excuse, tuwaombee waache. Na wote tuwaze maendeleo kwa ajili ya jamii yetu.
Sawa sawa. Umekuwa hata shule vile vile, nilisikia story yako kwamba umekuwa mwanaharakati fulani hususan ya kutetea haki za wanawake. Sasa hivi kumeibuka sana, tumalize na hii ya single mother hii imekuwa. Hii ni kwa nini hii? Single mother imekuwa kubwa sana, imekuwa ndefu sana hii.
Single mother mwanangu imekuwa kubwa, wote tumetoka darasani, wote tuko class, wote tunapambana maisha, wote tunaleta mia kwa mia, afu wananiambia mimi nikubebe mgongoni, sijui nifanye vitu gani, saa ngapi? Nimeambiwa kabisa kwenye kitchen party, hakikisha alivyorudi umempokea.
Tunzo kwa mume yale.
Yale mafunzo yote yananichuni mimi ni mtu ambaye siko na kazi yoyote, yani niko nyumbani.
Baki home.
Lakini ukweli wa mambo leo sio tuko nyumbani, wanawake wengi tuko barabarani tunatafuta. Kwa hiyo sasa ikija kwenye application mwanaume bado ana demand ile ile. Lazima kama binadamu nitafeli. Yani mahusiano yanavunjika, yeye ana expectations zake, mimi si deliver zile expectations.
Mahusiano yanavunjika, ndoa zinavunjika.
Na ndoa nyingi zinavunjika kwa expectations. Mahusiano mengi. Mimi na expect kitu kwa kwako ufanye. Haya, sasa sisi watoto wa kike tuna expect vingi, tumeona tuna technology, tuna TV, tunaona wenzetu wafunguliwa milango, tunaona wenzetu birthday zao wanarushiwa keki, tunaona wenzetu BMW wanawekewa nini nini. Nyinyi huku mmekomaa nataka tuwabebe tu mgongoni, BMW hamtupi.
Eh bwana.
Tusiache bwana, kwa nini?
Shukrani sana Zahara huyo hapo kutoka Ikao, na tulikuwa tunazungumza mchongo wa vijana na namna gani utaweza kutoboa na changamoto zao, lakini nasikia wanawake nao wanakaa ghetto, ni kweli? Subscribe chama hilo hapo.
Gangana Info Channel. Subscribe now.